Plaza asubuhi asubuhi wewe.
Asubuhi hii kidogo wengi umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona
Kimbiza sana paka huko, mbona usemi?
Mmekimbiza paka semaji?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Sasa swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwana tiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita sio vita ya maneno. Ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Ni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoyo zinauma. Unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi.
Upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Unasemaje? Tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mai wetu na mai wetu ni wa
Hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kama hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo, maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba anaamini kuwe ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kwa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yoyote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Upande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hiyo pointi yetu moja hapa hapa, hata amini macho yake.
Semaji, kabla hamjatangaza kuhama uwanja wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Nzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi. Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku
Na
anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi. Hawajapendezwa.
Kama nyie mkampa
Kama hakuna hata huyo KMC anatumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake. Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa hapa atakayeona anabana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni. Ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu Iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Kuna kipindi umesema hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah viongozi wametuleta karibu na mtu wetu hapa, burudani itapatikana. Na nawahakikishia hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Ukasikia kwa mtu kachomoka hapa.
Sio mkawa nyie.
Ah, thubutu. Si wanatujua, kwa nafikiri tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam. Wanajua haya yakishafika nini kinafuata.
Kwa hiyo mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda. Ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga kiungwana kabisa. Uwanja wenu. Ilikuwa lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje, si nacheza papa nao wacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nini Jumamosi wao, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama
Kama uongozi pengine mmeshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo
Sheikh, watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi.
huyo mwalimu anataka kuhama, je, mtamfuata?
Watupeleka. Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift. Ajue sisi tunabonyeza shift. Ulipo tu tutafika.
Na Bunju.
Atakapokanyaga tupo naye. Yaani anapotia mguu tupo naye. Hii nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo naye. As long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama yale ya Chamazi kupunguziwa
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Sema Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguka karibia goli.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, nasikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Mmekuwa mwenei. Mmekuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapa unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Kwa mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Ongo langa. Tumeteseka sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anarakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans.
Wewe wezekani timu yani tuje tutumie tufaidi. Kocha anafundisha wao wasikie yao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanakaa pale. Sisi tumevumilia mengi sana jeni. Hapa nataka kulia mimi.
Usilie, alafu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana hapa. Sasa hapo unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Huyo apunguza punguza taa kidogo. Wewe ukumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani. Mwanga.
Hapa jua kali sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa.
Maji kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja.
Umepiga sala hapo, umepiga raka mbili.
Piga sala hapo. Kuingilia nao. Nchi. Tunaogopa kwa. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imepeleka. Sasa sisi Mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu tutakwenda kuchukua msimu wa 4, vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa.
Ndio.
Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali.